Kumbe hao watu wetu nao ni wale ambao mambo mengine usimwamini pia sana. So ile kumwamini yangu ndio ilifanya mimi nikabeba yale mabagi. Na nilimwamini although alikuwa hajanipatia ile form nisome nijue kg ni ngapi nafaa kubeba. So kupitia ile trust yangu nimemwamini amelipia mizigo na nikabeba mizigo. Kumbe hakuna kitu amelipia, mzigo ni ile ndege inabeba peke yake 30 kg. Na ndio hivyo ikapatikana mizigo yangu kubaki.
Na Maureen, kwa hizo nini, maybe haukuwa umeweka makamera, masimu, malaptop kwa hizo bag zenye zilibaki. Ni nini yenye iliachwa una regretting mpaka wa leo?
Hicho kidonda kimenikula sana, isipokuwa acha niseme sahihi, nashukuru Mungu hiyo machungu imeniisha. Unajua mimi nilikaa Gulf kuanzia 2019, nilikuwa sijai kuja vacation na nimekaa na bosi mmoja kwa nyumba moja, sikukuwa kemboi, mimi nilikuwa ule kama ng'ombe ya zero grazing ndani kwa ndani. So unapata hiyo muda yote obvious ni vitu zenye nilikuwa nazo ni vitu mob. Vitu ni mob tena vitu mzuri mzuri. Zingine zenye hata I personally nimegharamia kununua na pesa yangu. Na kama vile jinsi mnajua Saudi Arabia ukitoa kama 100 ni 4,000. So hizo vitu zilizobaki kwa kweli naweza sema viliniuma tu sana, lakini sometime wanasema hata ukizaa mtoto akikufa unasahau. So ilibidi tu nikakubali na hali venye ilikuwa. Yeah.
Wa? Haki oye, haki pole sana.
Yes. Thank you so much. Nilishapoa saa hii. Yes.
Alafu mimi niko na swali ingine.
Niulize tu.
Hakuna mtu mwingine ulijaribu apart from huyo mwenye alikuwa amekukatia ticket, ukamwambia niko na mabegi kadhaa na sijui kama inatosha ile kilo yenye, hata kama uliambiwa usiogope nimelipia mizigo. Haunge consult mtu mwingine mo?
Okay, nilipofika pale airport baada mizigo imeshapimwa, ikapatikana mizigo kg imekuwa nyingi sana. So ka kg kamoja kalikuwa kamebakia, nikaambiwa hizi vitu upunguze mpaka ibaki 30 kg peke yake. So kama kuna vitu za maana maana kwa hizi bagi, wewe exchange uchukue zile za maana maana, zenye unajua si za maana itabidi uziache hapa. Na mimi nikiangalia bagi zote zilikuwa zimebeba vitu za maana kabisa.
Ni za maana. Yeah.
Yes, zilikuwa zimebeba hata kama simu yangu, simu zangu zilibaki ndani, zile magift zenye unasema kama machine zangu hata za kuchana nywele, yani machine tu hivi za kutumia. Sasa ilibidi zile
Hi guys, welcome back to our channel. In case you are new to our channel, this is the Ivano TV and we are having
Maureen Jimano, kichwa ya mbuzi.
TNC Kenya. Karibuni.
Yeah, so guys, leo tunataka kuongea na Mo Jimano, tumeweza kumpata. By the way, tuko Mombasa, tuko Mombasani, huku ni Mombasani, sehemu inaitwa Ukunda. Sijui ni Ukunda ama ni wapi.
Yes, of course.
Na mulisikia story ya Maureen vile aliweza kuacha vitu kama hii bag yenye, hizi bag zenye mnaona hapa zote zilibaki Saudi Arabia. Tunataka kumuuliza atuelezee ilikuwaje, alikuwa deported ama ilikuwa aje ndio akaweza kuacha hizo vitu. Karibu sana.
Okay, jambo la kwanza kabisa, mimi mizigo yangu kubaki kwa airport, si kukuwa deported once nilikuwa nakuja Kenya vacation. Ila ni ile tu mizigo unapofika pale airport kama imezidi kilo itabaki pale, kama una pesa unaweza kujilipia. So mtu kama mimi, mdosi alikuwa ameniambia amelipia mizigo yangu yote, nibebe wala nisikuwe na wasiwasi. Ila tulivyofika pale kwenye airport, ikapatikana kilo zilivyowekwa pale zimezidi, na ile mzigo ambao ndege inabeba peke yake free ni 30 kg. So ikapatikana ile mizigo yangu iliangusha kilo nyingi na nikawa sina pesa za kutosha zenye nitalipia because walikuwa wanataka 2000 rial. So ikapatikana mizigo ikabaki pale. So kwa yoyote mwenye na ambaye anataka kwenda nyumbani vacation, make sure mizigo isikuwe mingi cause mimi kilinilamba. Mizigo yangu yote ilibaki Saudi Airport. Yes.
Maureen, kwani kwa tickets kuna kuanga kumeandikwa na specific kilograms zenye utakuwa nazo depending with the flight ama airlines you are going to use. Ilikuwaje? Kwani wewe haukuwa unajua ni kilo ngapi unapaswa kupita nazo pale?
Okay, jambo la kwanza kabisa kuna ile fomu ambayo mdosi ameenda kukatia mtu tikiti, inakuanga imeandikwa the arrival time yenye utafika Kenya na time yenye utatoka pale, at the same time huwa imeandikwa kg mizigo unafaa kubeba. So mtu kama mimi mdosi baada ameshaenda kunikatia tikiti, Wakati alipofika pale ndani ya nyumba akiwa na ile form, nilikuwa namuomba namwambia boss, hebu naomba nione ile tikiti, nione hiyo form mizigo imeandikwa pale nafaa kubeba kg ngapi. Lakini alikataa kunionyesha hiyo form. Akanambia mafi mushkila, mafi hof. Hakuna shida, we panga tu mizigo, hizo mabagi zenye umepaki hapo nimekulipia mizigo, we paki manguo usikuwe na wasiwasi. Mpaka hata yeye mwenyewe ndo alikuwa wa kunielekeza akiniambia hizo mizigo hizo hizo zimetosha, beba tu hizo, hakuna shida. Kumbe hakuna kitu yenye alikuwa amelipia mzigo. So tulipofika kwenye airport ndo akatoa ile form sasa akanipatia. Kunipatia ile form, kwenda kuangalia kg ni 30. Hakuna kitu amelipia. Na pale kwenye airport pale mimi sina pesa, pesa ambayo nilikuwa nayo ni 150 rial. Na ingeweza kulipia ile mizigo cause kg ilianguka. So ikapatikana pale sina pesa zaidi, ukiangalia hakuna mtu unaweza omba. Hapo mizigo ilibaki and that how ilitokea mzigo wangu kubaki. But angekuwa alinipatia ile form nikaisoma, ningekuwa nimejua ni kg ngapi nafaa kubeba. Zingine hata ningeamua kuacha, unaona. So hivyo ndo ilitokea mpaka mizigo ikabaki.
Zilikuwa kama bag ngapi hivi?
Nilikuwa na bagi 4 na nilipata kupita na bagi moja peke yake, zingine 3 zilibaki zote.
Maureen, hakuna mtu ungeangalia hapo akuvukie na bag?
Kusema ule ukweli
Na vile wewe ni celeb.
pale kwenye airport pale huwa watu ndio ni wengi, lakini sasa unajua inakuwa very difficult sana venye utapata tu mtu umwambie eti nisaidie kubeba huu mzigo na mjuani na yeye, unaona inakuwa very tricky. Kando na hivyo mimi mwenyewe personally hiyo siku nilikuwa the only Africa hapo kwa airport, hakukuwa na watu wengi that day, so hakuna mtu mwenye ningeambia shida yangu akanielewa, ikabidi tu mizigo imebaki hivyo. Yeah.
Na boss wako alikupeleka mpaka check in ama ilikuwa aje? Yaani Maureen, unataka kuniambia ulikuwa umelipiwa only 30 kgs na boss aliona vile ulitoka kwa nyumba kama umebebanisha mabagi. Tena hizo bagi nina uhakika ulizinunua Saudi Arabia. Unataka kuniambia boss hakukuuliza ukitoka kwa nyumba, Maureen, hizi ni kilo 30? Kwani ama you were not in good terms na huyo boss?
Hapana, tulikuwa tu vizuri na boss, ila nilikuwa nafanyia wale watu ambao yani hao wamezeeka zeeka wa umri wa makamo kidogo. So yeye mwenyewe aliniambia mizigo mimi nimeshalipia, mafi hofu, hata usikuwe na hofu, wewe beba mizigo. Na sasa unajua mimi nikajenga ile trust kwa ule Mwarabu. Kumbe hao watu wetu nao ni wale ambao mambo mengine usimwamini pia sana. So ile kumwamini yangu ndio ilifanya mimi nikabeba yale mabagi. Na nilimwamini although alikuwa hajanipatia ile form nisome nijue kg ni ngapi nafaa kubeba. So kupitia ile trust yangu nimemwamini amelipia mizigo na nikabeba mizigo. Kumbe hakuna kitu amelipia, mzigo ni ile ndege inabeba peke yake 30 kg. Na ndio hivyo ikapatikana mizigo yangu kubaki.
Na Maureen, kwa hizo nini maybe haukuwa umeweka makamera, masimu, malaptop kwa hizo bag zenye zilibaki. Ni nini yenye iliachwa una regretting mpaka wa leo?
Hicho kidonda kimenikula sana, isipokuwa acha niseme sahihi, nashukuru Mungu hiyo machungu imeniisha. Unajua mimi nilikaa Gulf kuanzia 2019, nilikuwa sijai kuja vacation na nimekaa na bosi mmoja kwa nyumba moja, sikukuwa kemboi, mimi nilikuwa ule kama ng'ombe ya zero grazing ndani kwa ndani. So unapata hiyo muda yote obvious ni vitu zenye nilikuwa nazo ni vitu mob. Vitu ni mob tena vitu mzuri mzuri. Zingine zenye hata I personally nimegharamia kununua na pesa yangu. Na kama vile jinsi mnajua Saudi Arabia ukitoa kama 100 ni 4,000. So hizo vitu zilizobaki kwa kweli naweza sema viliniuma tu sana, lakini sometime wanasema hata ukizaa mtoto akikufa unasahau. So ilibidi tu nikakubali na hali venye ilikuwa. Yeah.
Wa? Haki oye, haki pole sana.
Yes. Thank you so much. Nilishapoa saa hii. Yes.
Wow.
Alafu mimi niko na swali ingine.
Niulize tu.
Hakuna mtu mwingine ulijaribu apart from huyo mwenye alikuwa amekukatia ticket, ukamwambia niko na mabegi kadhaa na sijui kama inatosha ile kilo yenye, hata kama uliambiwa usiogope nimelipia mizigo. Haunge consult mtu mwingine mo?
Okay, nilipofika pale airport baada mizigo imeshapimwa, ikapatikana mizigo kg imekuwa nyingi sana. So ka kg kamoja kalikuwa kamebakia, nikaambiwa hizi vitu upunguze mpaka ibaki 30 kg peke yake.
So kama kuna vitu za maana maana kwa hizi bagi, wewe exchange uchukue zile za maana maana, zenye unajua si za maana itabidi uziache hapa. Na mimi nikiangalia bagi zote zilikuwa zimebeba vitu za maana kabisa.
Ni za maana. Yeah.
Yes, zilikuwa zimebeba hata kama simu yangu, simu zangu zilibaki ndani, zile magift zenye unasema kama machine zangu hata za kuchana nywele, yani machine tu hivi za kutumia.
Yeah.
Sasa ilibidi zile vitu zangu zote zimebaki. Kila bagi nilikuwa nimeweka vitu mpya mpya. Sikuwa nimebeba eti matambara zibala, hapana. Singeweza kuja na vitu eti si poa. So ikapatikana hata anaponiambia eti exchange hizi mabagi ufungue ubadilishe vitu, bado haiwezi saidia. You at the end of the time zenye zinabaki bado pia ni za maana. So kabagi kamoja peke yake ambako kalipenya ni kenye kalikuwa kamebeba nguo za watoto peke yake. But ikifikia mimi mwenyewe kuanzia nguo zangu za mwili, zile magift zenye nilikuwa nimebuyia family nini, zote zilibaki. Na hakuna mtu mwenye ningeweza kuambia anisaidie, cause hiyo airport wote walikuwa ni Waarabu, Wahindi, kila mtu ako na shughuli yake na anasafiri. Nikiangalia pale hakuna Mkenya mwenye alikuwa kwa hiyo airport hata mmoja that time. Ilikuwa tu ni mimi peke yangu. Yo, so singeweza kupata usaidizi.
And from that experience, maybe unaweza advise mtu aje?
So kwa mimi naeza ambia mwana Gulf yote ambaye anafanya kazi Uarabuni, kwanza kabisa ukijua unaelekea kumaliza contract, make sure uchukue kitu ambacho ni chako, ukieke kama ni wakati wa kupanga mizigo, upange kilicho chako. Chenye na ambacho unajua si chako usikieke kwenye begi. Juu mtu kama mimi kabla nitoke, first of all walinifanyia searching ya hali ya juu sana, walinitia mtu, wakalipa mtu nje akuje ani search. Na walifungua bagi zote one by one, mpaka kofia nywele unatoa, wanashikashika nywele, unatoa mpaka viatu na socks. Mpaka kwenye simu walikuwa wanachukua simu, unaeka password, wanaingia kwa gallery yako, waingie kwa videos, waangalie kama umewarekodi ama umepiga picha. Kama ni viatu nimepanga ndani ya bagi, walikuwa wanaingiza mpaka mkono ndani ya viatu, nguo wanafungua ile ya ndani wakikukuta one by one. Na unapata hapo family members wamesimama hapo wanakuangalia. So unapata mimi naweza ambia mwana Gulf, if you know contract inaelekea kuisha, please usichukue kisicho chako ukasema eti unaiba. Take your belonging, chukua tu kile chako peke yake. Juu huwezi jua, cause hata mimi sikutarajia kama naweza letewa watu kunifanya searching. Unaona sasa? So take care, na ikifikia kwa mfano unataka kusafiri pia, mizigo yenye ndege huwa inabeba mostly ni 30 kg. Usipitishe zaidi. Na kama unajua utapitisha basi uwe na pesa extra za kujilipia. Yes.
So guys, please, kama unajua una travel, ni vizuri kuhakikisha unajua kilo zenye una travel nazo. Ambia boss akuambie ni ngapi na akuonyeshe, because most of the times hazikuangi zimeandikwa kwa nini, kwa ticket, kwa hiyo nini ya ticket inakuanga tu imeandikwa one piece ama two piece.
Yes.
Of course unajua kuna ndege za kubeba 23 kgs, that is 46 kgs. Kuna zingine za kubeba 20 kgs, that is 40 kgs. Kama hutaki kubeba bag mbili, unabeba bag moja ya 40 kgs ama ya 46 kgs, depending with the flight you are going to use. So guys, please be keen, kwa sababu utapata imeandikwa tu one piece ama two piece.
Yeah.
You never know kama na by the way Maureen, si kuna kuanga na 7 kgs free.
Yes. Kuna kuwaga na free ile ya kuingia kwa ndege.
Alafu unaona kama mimi nini yangu haikuwa imeandikwa two pieces or one pieces. So unafaa unaangalia ile nini yenye una travel nayo.
Form.
Unaenda online una search huwa wanapatia mtu kgs ngapi, unaona? Cause unajua pale kama wameandika 23 na hawajaandika ni two pieces, hutajua, unaona? So mi nilienda online nika search nikaona huwa wanapatiana two pieces, moja iko 23 23 na unaweza ingia kwa ndege na bag yenye iko na 10. Yeah.
Yeah, so guys ni hivyo. Kama boss wako amekataa kabisa kabisa, kama Maureen, imagine Maureen ni Maureen mwenye amekuwa akiadvise watu vile wanataka na Waarabu, lakini kikakuja kikamramba at the end of the day.
Yes. Yeah.
Alafu by the way guys, wachani niwapee siri. Kama unajua sahi umepiga watoto wa Waarabu picha, ama maybe umepiga nyumba yao picha, ama maybe kuna pusi huko kwa nyumba zao, kuna nyoka, kuna sijui tortoise, kuna vitu hazieleweki, kuna parrot, umepiga picha. Guys, hawa Waarabu huwa wanabadilika wakati ambao una travel.
Yeah.
Kindly, kama kuna mtu unaweza ni mtumia, hata kama ni mimi, hata kama ni Maureen Jimano, hata kama ni TNC Kenya, watumie hizo picha na uzidelete kwa nini, kwa gallery yako.
Yes.
Please, if you want peace with these people, unajua kitu kidogo tu ikinaweza kukumess at the end of your contract. My friend, you either pay.
Yes.
Hata kwa nini, kwa sheria ya Saudi Arabia inasema ukipatikana umepiga nyumba ya Mwarabu picha ama mtoto, unapeana sijui inakuanga ni 7,000 riyals ama unafungwa 5 months. Iko kwa nini?
Yes.
Hiyo ni sheria ya Saudi Arabia, najua mjuangi nyinyi.
Yeah, it is true.
So please, kama unajua umepiga kitu ya Mwarabu picha, hata wengine wanakuambianga weka watoto kwa TikTok, weka watoto wapi, juu wanajua utaweka. Na sijui shida yenu inakuanga nini, munajaza watoto wa wenyewe kwa TikTok, na nyinyi mkirudi Kenya sionangi mkiweka watoto wenu, sijui shida inakuanga nini by the way. Ama mama wewe unaonangi hizo vitu?
Yeah, ni vitu zina happen, si uongo. It is true. Wengi wanapenda kuposti hao watoto wa Waarabu. Sometime unapata ukiambia mtu don't post mtoto wa Mwarabu, unapata mnashindana na yeye, anaanza kukwambia, "Oh, mamake ameniruhusu, mamake ameniruhusu." Please, if you are here listening, wale watu sometime wanakuaga tu akakubadilika tena akwambie sikuwahi kukwambia unipostie mtoto wangu. Na kile kitu ambacho kinaweza fanya hata akakubadilika na akakushinda, unajua Waarabu they don't expose themselves. Ni watu ambao huwa hawaji expose ovyo ovyo kama sisi wa Kenya. Ni watu ambao wameishi kujificha, and that way you can see wanaume na wanawake hata hawapasi kuonana. Sometime unapata kama wewe mfanyakazi unaongea na simu, Mwarabu wakati anataka kupita anakwambia uzime kwanza jawal, zima simu ndio apite. Hiyo yote yani huwa wanajilinda in a way that wasionekane ovyo ovyo. So wewe ukiwa uko hapo unasema eti nimeambiwa ni post hata na nyanya video, nimeambiwa ni post hata na watoto video. Sometime huwa kwao si vizuri. Na kitu ambacho kinaweza kufanya Mwarabu akakupeleka jela wakati huo imefikia the end time umemaliza contract. First of all, ukipatikana na nywele kwa bagi. Second, ukipatikana na tissue, upatikane na video za Waarabu ama umempiga picha bila idhini. Hizo ni baadhi ya vitu ambazo zinaweza kukuletea shida tena vibaya sana. So ukiwa unataka kukuja Kenya, umemaliza contract, wakati unapaki vitu kwa mizigo yako, unapaki vitu kwa bagi, make sure angalia ile bagi vizuri sana. Usikuwe maybe kuna kitu ambacho kinaitwa nywele ama matishu, the belonging ya wale wahusika. Kwa simu yako ingia kwa gallery, patrol vizuri. Isikuwe ulikuwa una shoot video maybe mtoto akatokelezea pale nyuma. Juu those people they believe sisi Africans tunapenda ushirikina, tunapenda uchawi. Ukikuja na zile mafoto ama mavideo utakuja kuwaroga. Hivyo ndo hao wana believe. And that way unaona they are very insecure. So be keen. Yes.
Yeah, and guys, another thing please. Kuna vile unaweza hide apps zako. Hawa watu wanajua mko kwa TikTok. Watakwambia tu weka password, wataenda kwa TikTok. Vile tu Maureen anasema, maybe wewe ulikuwa una shoot video au kwa unajua kama mtoto amekimbia hapo, akikimbia akaonekana. My friend, especially kama for the females, they are not supposed at all at all to be seen in social media. You can even see hata wamama wao hawaekangi watoto wao kwa nini, kwa profiles, eh? So wewe ni nani unaenda unachukua mtoto wa wenyewe? Wewe ni kadama unamchukua. Ile kierere tunakuanga nayo sisi makadama. Saa zingine tunajiweka kwa mashimo zenye hatuwezi tukajitoa. So guys, I hope you have heard it all. Oh, this is Maureen Jimano.
Yes.
Maureen, tumalizie basi.
Yes. Okay, and then ni kama tu venye ambavyo mmesikia hapa, yani unapokuwa Uarabuni, make sure first of all play safe. Another thing, wakati uko pale ndani ya nyumba, wewe kama Mkenya ukae ukijua uko si kwenyu, na wale watu mnakaa tu nao hakuna hata chembe chembe ya damu ambao mnahusiana pale, ni wewe na Mungu wako na ufate kilichokupeleka. So when you are working there, make sure ikifika ni at the end of the contract, sometime wakati contract inaelekeanga kuisha, Waarabu wengine wanakuanga na viburi sana, anaanza kuplay like ile kukuharassment, vitu kama hizo. So ni wewe kama Mkenya, first of all you need to be strong na uangalie wenye unaweza handle ule mtu in a way that utoke pale ukiwa salama, usianze kubishana na yeye. Juu wengi wanatafutananga mbishane in a way that akwambie, oh, tikiti zimeisha, oh, sijui ndege zimejaa, vitu kama hizo. So ni nyinyi wasichana mkuwe tu makini, na mwisho wa siku utatoka ukiwa tu poa. And I'm here with Ivano.
Kidogo tu Maureen, kuna maybe mtu kuna watu wanaulizanga ni wakati mgani unafaa kuambia boss wako ya kwamba umebakisha maybe mwezi ama miezi 2 uondoke. Yaani unapaswa kuambia boss wako akutayarishe lini as in akulipie ticket.
Okay, kwa mfanyakazi yote wa ndani ya nyumba mwenye anafanya kazi 3 months before going back in Kenya, yani miezi 3 kabla ya wewe kukuja Kenya, unafaa kuinform boss wako akae akijua na mapema umekaribia kumaliza contract, in a way that unapataga Waarabu wengi ukikaa na yeye, wengi hawajuangi kadama hata amefikisha miezi mingapi kwa hiyo nyumba. Sometime unaweza jikuta unafanyia ule bosi kazi, ile harassment sometime wenye sometime anakufanyia pale ndani, yani anaonanga kama ile miaka 2 ni nyingi. So unapata wakati mnakaa na yeye pale hata huwa account siku, and that way unaweza pata Mwarabu mwingine siku moja anakufuata anakuuliza umekaa miezi mingapi sasa, unamwambia mwaka mmoja na miezi 8, anashtuka anakuambia wala, anashtuka. So unapata 3 months before ni vizuri umwambie, yani miezi 3 kabla, ndio na yeye pia akuwe prepared kukundia vitu kama tikiti, yeye pia aanze application kutafuta mfanyakazi mwingine. But ukimwambia kuchelewe, tunangoja mwezi huu ndo unaenda nyumbani, this month ndo contract inaisha, unamwambia leo, atabaki ameshtuka na anakuwa na ule ugumu wa kukuachilia, cause pia itamcost kuanza kutafuta mfanyakazi mwingine nini nini. So pale kutakuwa na mvutano mvutano kidogo. So miezi 3 kabla mpatie information, akae hiyo kitu ikimrun kwa akili. I guess hapo itakuwa poa. Yeah.
Yeah, I hope hapo kimeeleweka. Yeah.
Yes, of course. Yes.
Yeah, and Maureen, tukimalizia, hebu nikuulize, do you think it's good mtu akitoka maybe mahali kama pale Gulf, do you think kama mtu hata arudi aseme tu anarudi, do you think it's good?
Niulize. Yaani kama mtu amemaliza kazi alafu ambie mdosi wake anarudi pale kwa kazi.
Yeah, do you think yani hata kama mtu arudi, cause most of the time naonanga watu wengine wakisema unafaa uambie utarudi, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Hata kama watakukatia ticket haina shida, wewe ukifika tu Kenya unakaa tu unaachana nao.
Mm.
Do you think it's fair?
Okay, sometime it is a very big challenge kwa wafanyakazi wengine because unapata pale ndani ile nyumba maybe huyu msichana amekuwa akifanya kazi na mdosi wake amekuwa akimpitishia mateso mateso fulani.
It's a 50-50 game.
So unapata wakati huyu msichana anaulizwa na mdosi wake, "Are you going to come back wakati unaenda zako vacation?" Huyo msichana anapiga hesabu akiambia huyu bosi no, the boss hata atakataa kumkatia tikiti na itafikia yeye maybe kukatiwa wifi ama atapokonywe simu na ifikie hata Kenya hata kuja. So anaangalia this is the only way that I can use to say I'm coming back in a way that huyu mtu am release. Unaona, kuna ule mwenye naambia utamwambia haukuji na akuelewe tu, but sasa kuna wale wadosi ambao ni vishipa, inabidi sometime utumie ile lugha in a way that wewe kutoka just because of your safety ufike Kenya. Na ukifika Kenya, for example, kama ulikuwa umemdanganya unarudi na haurudi huko, hata kama maybe atakuzuia usiingie Saudi Arabia, haimaanishi kwamba eti huwezi safiri. You can go to other country like Oman, Dubai, Qatar. Ila kile tunacho chenye huwa tunataka pale ni ile tu uzima wako na usalama wako. So sometime ukiona kama vile ni mtu mnabishana naye sana, that is the only way you can use to cheat your boss that nitarudi, but you personally you know hapa ninayo nayo kiguu na njia, hakuna mahali narudi. Yeah, so sometime inabidi. Yeah.
Wow, thank you so much.
Okay.
Yeah, so guys, thank you so much for watching us to this far. We don't take your support for granted. Kindly go to TikTok in case you want to chat with Maureen Jimano.
Yes.
Enda tu kwa TikTok yake anajiita Maureen Jimano. Inbox iko open. And again guys, subscribe to TNC Kenya and also don't forget to subscribe to the Ivano TV. Guys, bye bye for now until next time.